Bwana asifiwe.
Praise God.
Hongera sana mtoto wa Mungu.
Congratulations, kid of God.
Jambo hili ukilifanya,
This thing that you must do, if you are sick, if you have any economic challenge,
kama unaumwa, kama una changamoto ya kiuchumi, kama una changamoto yoyote ambayo inakusumbua, jambo hili ukilifanya, Mungu atakwenda kukufungua.
if you have any challenge, if you do this thing, God is going to set you free.
Mungu atakwenda kukusaidia.
God is going to sustain you.
Chukua maji ya kunywa, aidha kwenye chombo chochote au ya kununua eneo lolote, na kwenda kuachilia nguvu ya Mungu ambayo itakwenda kufungua.
Take your water at any container, buying anywhere. We're going to send an anointing power that's going to set you free.
Kama biashara yako ilikuwa haiendi, utapata wateja wa kutosha.
If your business was not succeeding, you will save customers.
Kama ulikuwa mgonjwa, utakwenda kupona.
If you were sick, you are going to be healed.
Shika maji yako
Hold your water.
na achilia upako
I declare anointing power upon the water.
katika maji hayo. Fuata maneno haya.
Follow these words.
Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuamini wewe, nguvu yako inaingia kwenye kitu chochote,
Say, Father, through Jesus Christ, I trust you. Your power can go through anything.
iwe chakula, iwe nguo, iwe chochote, upako wako unaingia kwenye hicho kitu.
Maybe food, maybe clothes, maybe anything. Your power go through anything.
Ee Yesu, naachilia upako na nguvu zako kwenye maji haya.
Oh Jesus, I declare anointing power and your power upon the water.
Naachilia upako na nguvu zako kwenye maji haya.
I declare power and anointing power upon the water.
Nitakapotumia maji haya,
After I consume,
nikapokee uponyaji.
may I be healed.
Nitakapotumia maji haya, familia yangu ikawe na amani.
After I drink this water, my family may be a peaceful one.
Nitakapotumia maji haya, biashara yangu ikakae vizuri.
After drinking this water, my business should be sustained.
Naachilia upako wa kukomboa, wa uponyaji, wa kufungua vilivyofungwa
I declare anointing power of relief, of salvation and healing, of setting free everything upon the water.
katika maji haya, katika jina la Yesu Kristo.
Through Jesus Christ's name, amen.
Amina. Utachukua maji hayo, utakunywa kidogo, mengine utamwaga kwenye biashara yako, utamwaga kwenye nyumba yako.
You will take the water, you drink a little. The left thing you'll be spreading upon your area,
Kama ulikuwa unaumwa, kesho asubuhi au baada ya masaa 12 kuanzia ulipofanya tukio hili, utakwenda kupokea uponyaji, utakwenda kupona kabisa katika jina la Yesu Kristo.
If you are sick, tomorrow in the morning, or maybe after 12 hours, after you have drink the water, you are going to receive healness. You are going to be healed completely. Through Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo utakwenda kuwa mzima kabisa.
Through Jesus Christ's name, you are going to be healed.
Maisha yako yatabadilika, utapata kibali.
Your life will change. You will receive acceptance.
Ukiwa unaumwa macho, chukua hayo maji, utanawa uso, utaanza kuona tena, macho yatapona kabisa.
If you are suffering from eye, take the water, clean your face, and you will see again. Your eyes will be healed.
Ukiwa unaumwa miguu, chukua hayo maji, nawa miguu yako, utapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
If you are suffering from your legs, take the water, wash your legs, you will be healed. Through Jesus Christ's name, may God bless you.
Mungu akubariki sana. Unaweza ukamtumia mtu mwingine video hii, atakwenda kupona.
You can send to anyone this video, and he or she is going to be healed.
Amina.
Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.
To Jesus, everything is possible.
Shalom.